Ni mkutano wa hadhara ulioitishwa kukabidhi mifuko 30 ya saruji pamoja na tofali 600 vinavyotolewa na kanisa la JMCA na kugharimu zaidi ya shilingi milioni 1.5 kupitia askofu wa kanisa hilo Tanzania, Blessing Chafa, baada ya kuguswa na changamoto ya uchache wa vyoo katika shule hiyo. Taarifa ya mimba za utotoni inawapelekea mfadhili wa shule hiyo, askofu wa kanisa la JMC Chafa, pamoja na diwani wa kata ya Bonde la Songwe Ayasi Nsalambaa kuzungumzia swala hilo.
17 tuna mimba 9, 2018 tuna mimba 6. Sasa tuione taswira hii, tuone tunashirikiana vipi. Sasa hivi tu mwezi wa tatu 2019 tuna mimba 6. Wengine watasema zimetoka sekondari. Hapana, mimba hizi hapa nyingi zimetoka shule ya msingi.
Ila kilivyo ni hivi, rais wetu aliyopo mimi ninamuweza nikamfananisha na Musa ambao yuko kutupeleka au yuko kuwapeleka Watanzania katika nchi ya asali. Lakini hili mvijue hivyo vinahitaji elimu kubwa sana, ili ujue uchumi ukitaka kuwepo panahitajika nini na nini. Lakini mimi ninawaambia rais wetu anatupeleka katika nchi ya asali, lakini ili ufike katika nchi ya asali kidogo utaona kama umeburuzwa wakati haujafanya nini, haujaburuzwa. Tunakuelekea kwenye nchi ya asali. Mpaka mimi saizi hapa ninataka mimi ninaishi hapa kwa pamiti za muda, lakini saizi ninataka ndio Mtanzania kamili. Kwa hiyo ninatarajia na mimi nitaenda kumuomba rais kwamba mimi saizi nataka ndiwe mwanawe, maana tunakoenda ninakufanya nini, nimekuona, lakini watu wengine wanaweza wakawa hawachakuona, maana maendeleo ni makubwa sana.
Akitoa taarifa ya ujenzi wa vyoo shuleni hapo, mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Songwe Michael Sanga anazungumzia mchakato wa ujenzi huo, huku afisa mtendaji kijiji wa Songwe Aileen Mwaipopo akizungumzia mwitikio wa wazazi kutoa michango.
Katika shule ya msingi Songwe tu tuna shida ya choo, vyoo viko, tuna matundu 12 tu, na shule hii ina wanafunzi 1300.
Hata hivyo, shule hii ina wanafunzi wanaosoma kutoka vijiji mbalimbali kama Songwe Viwandani, Idiga. Kwa hali hiyo, shule hukumbwa na msongamano mkubwa wa wanafunzi madarasani.
Upande wake, afisa elimu msingi wilaya Mbeya, licha ya kukiri juu ya tatizo hilo la mimba, anawataka wazazi kutotoa tafsiri tofauti juu ya elimu bure.
Lakini ukisema watoto wanapata elimu bila malipo, ina maana kuna mtu yuko mahala analipia elimu yao, na si mwingine ila ni Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Magufuli hoye!
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.